Kwanza karibuni, na kwa niaba ya wananchi wa Ngorongoro hasa walioko tarafa ya Ngorongoro, tunawashukuruni sana kwa kusikia wito wetu kama wananchi na kama viongozi wa eneo hilo, ambayo kwa niaba ya wananchi tumeona ni jambo la msingi leo kukutana na waandishi wa habari ili kuujulisha umma wa Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla dhidi ya manyanyaso yanayoendelea kwa wananchi wa Ngorongoro. Kwa kweli wananchi wa Ngorongoro tumekuwa tukipitia wakati mgumu kwa takriban miaka 3 sasa, lakini sasa hivi tunapitia wakati mgumu mkubwa kuliko wakati mwingine wote ule ambayo tumesha kupitia. Tunayo ndugu zetu watu wasiopungua 35 wamekamatwa, leo ni zaidi ya siku 6 wako mahabusu. Wengine wapo Ngorongoro, wengine wako Karatu, wengine wako Manyara. Jambo ambalo ni kinyume kabisa na taratibu za sheria nchi yetu, kwamba kama mtuhumiwa anakosa lolote anatakiwa akae mahabusu masaa 24 na baadaye apelekwe kwenye vyombo ambavyo vitatoa haki. Lakini ili kuendelea kabisa kunyima haki ya wale wananchi wa Ngorongoro, wale watu wameendelea kushikiliwa. Lakini cha kushangaza na kukatisha tamaa ni kitendo cha kumkamata mbunge wetu wa jimbo la Ngorongoro Mheshimiwa Oleshangai, ambaye wakati anakamatwa tulikuwepo naye, tukaenda naye polisi, akahojiwa, tukaambiwa nendeni ili kesho asubuhi mje muone. Alikuwa anahojiwa Karatu pale. Cha kushangaza kabisa, alikuwa na kundi la mawakili, lakini akachagua wakili wake mmoja ambayo kisheria ana haki ya kujua yuko wapi. Lakini cha ajabu, wananchi wa Ngorongoro wanalia, wanadondosha machozi, hawajui mbunge wao yuko wapi. Lakini cha kushangaza na yenyewe ni zaidi ya masaa 24 kuanzia alivyoshikiliwa kuanzia sasa. Kwa hiyo tukasema ni jambo la msingi leo tukutane na waandishi wa habari tuwajulishe Tanzania na umma kwa ujumla wake kwamba hatujui mbunge wetu yuko wapi, wale wananchi hawajapelekwa mahakamani mpaka sasa hivi. Na kibaya zaidi, pamoja na kuwa mbunge wetu hatujui yuko wapi, wale wananchi wako ndani hawajapelekwa mahakamani, vikosi vya operation zinaendelea
Kule Endulen. Hali ya wananchi kule hapafai. Hakuna mwanaume yoyote ambaye yuko na familia yake katika lile eneo. Watu wote wako maporini, mifugo wanaendelea kuliwa na wanyama, hakuna mtu wa kuchunga. Kwa hiyo tukasema tuna tamko, lakini tumesema tutoe hii brief kwanza ili muelewe, alafu tutaendelea ili mjue kwamba mna capture nini. Na tunacho waomba waandishi wa habari, ibara namba 18 ya katiba nchi yetu inatoa uhuru kwa kila Mtanzania yoyote kuongea, kutoa maoni yake, na tulichosema sisi msichuje, andikeni, kwa sababu sisi ndio tumesema. Na tunaongea haya tukiwa na akili timamu kabisa na tukielewa kabisa kwamba ni kweli anatendeka, na tunajua tutakaikuwa tumeongea hapa, inawezekana hata kesho wakatukamata ili tu kutunyamazisha. Lakini walimkamata Oleshangai, wengine tunaongea. Watatukamata sisi leo, wengine wataongea. Wataongea kizazi iliyoko hai, hata na wengine ambao watazaliwa wataongea, kwa sababu haki yetu kamwe hatutanyang'anywa, angali tunajua sisi ni Watanzania, Watanzania kama Watanzania wengine.
Kwa kweli tunaitaka serikali ya Tanzania ituambie mbunge wetu Oleshangai yuko wapi, na kama amekamatwa na anakuta kwamba ana hatia apelekwe mahakamani ili mahakama iende ikatende haki. Hiyo ni sambamba na wale watu wote 30 ambao wamekamatwa, kama tulivyosema mwanzoni kwamba kuna wengine wako Manyara, wengine wako Karatu na wengine wako Ngorongoro. Watu wote wapelekwe mahakamani kwa mujibu wa sheria za nchi yetu inavyosema. Lakini tunaendelea kuisii serikali ya Tanzania kwamba sisi tunaona watu wote wanaokamatwa, Mheshimiwa mbunge na wale wananchi wote waliokamatwa, sio kwamba wanakamatwa kwa sababu kuna kosa limefanyika. Kimsingi wanakamatwa kwa sababu watu wanashindikizwa kwenda Msomera kwa lazima. Kama serikali yetu, hata juzi nilikuwa namsikiliza, juzi tu nilikuwa nasikiliza waziri wa maliasili akiongea kwenye kamati ya bunge ya kudumu ya maliasili na ardhi. Nimesikia juzi kwenye hizi Vilabu House Akina Dr. Manongi pamoja na wale wengine walikuwa wanaongelea mambo ya Msomera, wote wameendelea kusema hiari. Kama jambo la kwenda Msomera ni hiari, wananchi waache kunyanyaswa. Kama sio hiari, ni lazima sasa wananchi wanasema kwamba ni lazima watu wote waondoke, serikali iache kuwa na kigugumizi. Kama ni hiari, waache watu wote ambao wamejiandikisha wawapeleke. Lakini tunashangaa kuendelea kusikia hili jambo li hiari wakati manyanyaso yanaendelea. Watu wanakamatwa 30 wako ndani, wapelekwe mahakamani, mbunge wetu anakamatwa hatujui yuko wapi. Maendeleo utafikiri sisi kama si wa Tanzania tumenyimwa pesa mpaka ya COVID-19. Wakili alivyokuwa anasema bilioni 3, sio bilioni 3. Kwa bajeti ya halmashauri, mimi ni diwani, kwa bajeti ya halmashauri miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa inakuja tarafa ya Ngorongoro kwa mwaka mmoja sio chini ya bilioni 1 na milioni 900 kwa mwaka. Lakini fedha ambayo tulikuwa tunapata kupitia baraza la wafugaji la Ngorongoro sio chini ya bilioni 3.6 kwa mwaka. Fedha ambayo tulikuwa tunapata kwa wafadhili mbalimbali ikiwepo makanisa, taasisi za kitalii sio chini ya bilioni 2.8 kwa mwaka. Kwa hiyo ukichanganya hizo bilioni, watu wa Ngorongoro tumekosa hela nyingi mno. Haya yote yanafanyika sio kwa sababu kwenda Msomera ni hiari. Sisi ukituambia waliopigwa ni waandishi au sio waandishi, la kwanza mimi sitaki nilijibu hilo swali. La kwanza sijakuwepo kwenye hilo eneo, kwa hiyo sijaona hilo tukio. Lakini hakuna ofisi yoyote ya serikali ya kijiji au ya kata katika maeneo yetu imepata taarifa kwamba kutakuwa na ugeni wa wageni waandishi wa habari ambao wanakuja, ambao watakuwa na specific agenda ambayo inakuja kufanyika. Kwa hiyo na sisi tumekuja tu kusikiona kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo sithibitishi kwamba waliosababisha fujo ni waandishi wa habari au sio. Hilo nataka niliweke clear jambo la namna hiyo. Lakini ukimkuta mtu yuko pale Endulen, ni siku ya soko, anafanya biashara yake ya M-Pesa. Ni saa ngapi huyo mtu ambaye anafanya biashara yake ya M-Pesa au ya bar atatoka siku ambaye ndiye anaipatia riski yake? Wote tunajua, sisi wote ni Watanzania, akazunguke kule kule mnadani. Lakini mbunge Ole Shangai ni kijana, ni Nyangulo. Wale wazee waliokamatwa ni Manyangulo. Lakini kama haya mambo yanatokea, kama haya mambo yametokea, tuna historia nzuri sana na watu wa Ngorongoro. Jambo lolote likitokea, tunakaa, tunazungumza, tunatafuta mtu aliyehusika na hilo jambo, tunachukua katika kwenye swala la mahusiano. Ni juzi tu kwenye kata yangu Oromoti, katika kata ya Nenokanoko Oromoti pale, maaskari wa wamemuua kijana meno, wamempiga na ile nani ya bunduki, wamemuua meno. Lakini 3 days to come tumekaa kikao na watu wa Ngorongoro, wakatuhakikishia vyombo vinafanya kazi, tutakemea hili jambo halitakaa lirudie. Lakini kumbe wanakuja kulipiza kwa kuonea watu wetu wengi zaidi. Kwa hiyo ultimatum yetu tunataka tu kuiambia serikali ya Tanzania tuna haki kama Watanzania wengine. Kuna mtu anaitwa Dr. Malebo, jana ilikuwa juzi nilikuwa namsikiliza kwenye klabu yao ya kuzungumzia mambo ya Msomera. Tunataka tu kumjulisha huyo Dr. Malebo kwamba hana haki mara tatu kuliko mimi Masai wa Ngorongoro ndani ya nchi hii. Hatujaletwa na mbio za mwenge Ngorongoro. Hili jambo nalisema kila siku. Lazima serikali ijue sisi ni watu wa Ngorongoro, tuna haki ya kuendelea kuwepo Ngorongoro. Tunaisi serikali ya Tanzania ichukue mfano wa Kenya jana. Wote mmeona rais wa Kenya jana akafanya nini kwenye Masai Festival. Tumeitunza Ngorongoro miaka yote, inapendeza. Leo anataka kuweka mahoteli. Unataka kuniambia ekolojia, maloja ambazo zimejengwa pale ndio inalinda ekolojia kuliko sisi ambayo tuko pale? Labda kama kuna mtu mwingine anaongezea.
Kimaasai wanaoishi tarafa ya Ngorongoro juu ya hali ya ukamataji holela wa wananchi katika kata ya Endulen wilaya ya Ngorongoro. Taarifa kwa umma. Kufuatia kukithiri kwa ukandamizaji na unyanyasaji wananchi wa kata ya Endulen wilaya ya Ngorongoro tangu tarehe 1 Agosti 2023, wananchi wa kata ya Endulen tarafa ya Ngorongoro wamekuwa katika maandamano ya wazi na ya amani wakiitisha serikali kutoa vibali vya kukarabati majengo yaliyochakaa yakiwemo madarasa, mabweni, vituo vya afya na huduma nyingine za kijamii katika tarafa ya Ngorongoro. Wamekuwa wakiomba mamlaka kuwaruhusu kupata huduma za kijamii na kiuchumi ambazo zimezuiwa na serikali ya Tanzania. Katika kukabiliana na kero za jamii, serikali na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro walitumia baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa ni waandishi wa habari kushinikiza na wahamia kijiji cha Msomera au kwingineko. Wanahabari hawa wamekuwa wakizunguka maeneo mengi katika tarafa ya Ngorongoro wakiwataka watu kubeba mabango wakisema wamechoka kuendelea kuishi Ngorongoro, na wakati mwingine kukejeli na kutoa taarifa nyingi za upotoshaji juu ya maisha ya jamii ya Kimaasai. Waandishi wa habari hawa wamekuwa wakitangaza kuwa Wamasai wa Ngorongoro ni jamii iliyo nyuma ya kishenzi, maskini na isiyo na elimu, ambayo haiwezi hawaziki wavu wao, bali wamekuwa wanawatupa kwa wanyamapori, na hivyo njia pekee ya kustaarabu ni kuhamisha nje ya makazi yao ya asili. Mnamo tarehe 15 Agosti 2023, wanahabari hao walienda kwenye soko la Endulen kwa lengo lile lile la kuwashawishi watu kuondoka kwenye makazi yao ya asili. Kanda iliyorekodiwa na jamii inaonyesha wanahabari waliamua kuvaa viatu vya serikali na kuacha kazi yao ya uandishi na kuanza kutoa elimu wakidai kuwa watu wako huru kwenda popote wanapotaka nje ya maeneo yao ya asili. Wananchi waliokusanyika katika soko la Endulen inaonekana kukasirishwa na wanahabari ambao wamekuwa wakichapisha taarifa za kichochezi, kupotosha na kukashifu jamii na tamaduni zao. Zaidi ya hao, waandishi hao walioacha maadili ya taaluma zao za uandishi wa habari, ambao kazi yao ni kukusanya na kuripoti habari feki za kupotosha ili kushinikiza watu kuhama makazi yao ya asili. Watu waliokuwa eneo la mnada waliwapiga waandishi wa habari kwa kuwafukuza na baadhi yao walidaiwa kujeruhiwa. Kuanzia tarehe 16 Agosti hadi sasa, serikali ya mkoa wa Arusha imepeleka vikosi vya kijeshi ikijumuisha jeshi la wananchi wa Tanzania, polisi na jeshi usu la eneo la hifadhi ya Ngorongoro NCA kufanya ukamataji holela wa Wamaasai wanaoishi katika kata ya Endulen katika tarafa ya Ngorongoro. Hadi kufikia leo zaidi ya watu 35 wamekamatwa na kushikiliwa katika maeneo yasiyojulikana bila ndugu na mawakili wao kujua walikoshikiliwa. Hayo ni marudio ya yaliyotokea Loliondo mwaka 2022. Katika tukio hilo la Endulen, makundi yenye silaha yamekuwa yakiwateka nyara na kuwashikilia wanaume wote wanaokutana nao pamoja na watu wenye matatizo akili, watoto, wazee na wagonjwa wakiwemo wenye TB. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imekuwa kinara wa operation dhidi ya Wamaasai katika tarafa ya Ngorongoro. Imekuwa ikiwashambulia na kuwatesa wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro bila hatua zozote kuchukuliwa dhidi yao. Licha ya kuwepo kwa matukio ya wasiwasi ya mashambulizi ya kupiga na kujeruhi kutoka kwa askari wanaofanya kazi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro dhidi ya Wamaasai, zaidi ya matukio yasiyopungua 16 yaliripotiwa polisi na hakuna askari yeyote aliyekamatwa au kufikishwa mahakamani hata baada ya shambulio la hivi karibuni la mtoto Joshua Walapastoro mwenye miaka 15 ambayo meno yake zimefunjwa na askari aliyejulikana na mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Operation ya kijeshi iliyoendelea Endulen Ngorongoro imekithiri na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu kwa watu kukamatwa bila kufuata utaratibu na uonevu wa watu kupigwa bila sababu. Serikali inaitumia uonevu huu Kuwalazimisha kuondoka na kujengea watu hali ya hofu ili wasiweze tena kudai huduma za kijamii wanazostahili kupata ambazo zimesimamishwa na serikali tangu mwaka 2021. Tangu mwaka 2021 hadi sasa serikali ya Tanzania imesimamisha huduma za kijamii ndani ya tarafa ya Ngorongoro ikiwa na mikakati ya kuwafanya Wamasai waishio tarafa ya Ngorongoro waishi maisha magumu yasiyovumilika. Serikali kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imekataza vibali vya ujenzi ya miradi ya maendeleo na matengenezo katika taasisi mbalimbali za umma na makazi ya watu. Ili kuongeza pilipili kwenye kidonda, serikali iliamua kuhamisha fedha za miradi michache iliyoko. Kwa mfano, Machi 2022 serikali iliagiza kuhamisha kwa fedha zilizokuwa zimetolewa awali kwa tarafa ya Ngorongoro kwa ajili ya miradi mbalimbali ya ujenzi wa madarasa, mabweni na vituo vya afya na miradi ya maji kwenda wilaya Handeni, pamoja na kunyima huduma muhimu za kijamii ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Licha ya jitihada za jamii kutaka kutafuta mazungumzo ya pamoja na serikali ili kuruhusu kuendelea kwa miradi ya jamii na maendeleo iliyopigwa marufuku hapo awali, serikali imepuuza sauti za wananchi ya kutaka kusikilizwa pamoja na juhudi zao za kutafuta suluhu. Kama ilivyoelezwa hapo juu, tukio hili linatumiwa na serikali kuwakamata, kuwakandamiza na kuwatesa na kuwanyanyasa, kuwanyamasisha watu waliokuwa wakidai ukarabati wa madarasa yaliyoporomoka. Wito wetu, tunatoa wito kwa serikali kuachilia mara moja na bila masharti wananchi wote waliokamatwa na kuwekwa kizuizini. Pili, kuacha ukamataji holela, kutesa na kuwaweka kizuizini wananchi wa Ngorongoro. Tatu, kukomesha ukandamizaji wa wananchi huko Ngorongoro. Nne, kutoa vibali vya ujenzi na kuruhusu watu kupata huduma za kijamii na afya kama Watanzania wengine wanavyofanya. Tano, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuacha kufadhili waandishi wa habari feki, kutangaza chuki na taarifa za upotoshaji kwa wananchi wa Ngorongoro. Sita, kuwashtaki watu wasio na maadili na wasio na taaluma inayodaiwa kuwa waandishi wa habari na kuwajibisha watu au taasisi zote zinazowafadhili kusababisha machafuko huko Endulen. Saba, kukomesha kizuizi cha chakula ushuru kwa kuruhusu malori ya chakula kutoka wilaya jirani kuingia Ngorongoro bila masharti ya ushuru. Nane, kuondoa dhana ya kijeshi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Imetolewa na wawakilishi wa wananchi wanaoishi eneo la Ngorongoro. Naomba kuwasilisha.
Lakini kama mwananchi wa Endulen nadhani na machache ya kusema. Mosi, hakuna dola yoyote yenye haki ya kukandamiza jamii moja kwa sababu ya asili yake. Matukio yanayotokea Endulen sio matukio ya bahati mbaya. Na lazima tuunganishe dots. Mwaka jana mtakumbuka miezi kama hii hali ya Loliondo ilikuwa mbaya sana. Wananchi karibia 41 walipigwa risasi, hakuna aliyetibiwa hapa, hakuna aliyeshughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi wananchi karibia 39 wapo kizuizini. Hayo tutaongea kwenye press ambayo tutatoa kama mawakili wa wateja hao. Lakini hali ya Endulen sasa, sijui lugha ya Kiswahili nitumie ipi, lakini is a crime scene, yani ni sehemu ya kutendea uovu. Polisi kwa mujibu wa sheria, kazi kubwa ya polisi ni kuprevent, to deter crimes.
Kuzuia uhalifu, sio kutengeneza maeneo ya kutendea uhalifu. Endulen tunavyoongea is a crime scene, ni eneo la kutendea uhalifu. Kuna watu wanasema wanahabari, hakuna wanahabari waliokuwa Endulen. Ukisikiliza hizo clip chache ambazo zimeonekana, kwa sababu kazi ya mwandishi wa habari nanyi mnajua, moja kukusanya, ya pili alisema mtu hapa ibara ya 18, kuchakata na kusambaza taarifa kwa kutumia channel hizo, na lazima of course ina requirements za registration na mengine. Iliyokuwa inafanyika Endulen, kama ilifanyika, sio habari, haihusiani na masuala ya habari. Yaani ukikamatwa mwandishi wa habari klabu ya pombe, hatusemi mwandishi kakutwa klabu, tutasema mlevi kakutwa kwenye klabu ya pombe. Sisi binadamu tuna tendency ya kubadilika. Mimi nikipigwa sehemu kwa sababu ya matatizo yangu, hatusemi ni wakili unless kama nipo kwenye mchakato wa kufanya kazi zangu za uwakili. Kwa hiyo walichokuwa actually, moja, akina Mchange kwa mwaka mmoja uliopita, ukisoma taarifa zote, hawa wanafanya kitu inaitwa incitement, sio reporting. Huwezi ukatengeneza jamii yote kuwa wahalifu. Mtakumbuka kuna mtu anaitwa Deodatus Balile mwaka jana alisema Wamasai hawazikani. Hiyo sio kazi ya habari, sio kazi ya wanahabari. Kazi ya wanahabari ni kukusanya taarifa, kuchakata, kuisambaza. Mengine mtakuwa mnajua kuliko mimi. Sasa kama mwananchi wa Endulen, hiyo koti ya uwakili achana nayo. Kama mwananchi wa Endulen tunatendewa uovu ambao kwa maoni yangu haikufanyika na wakoloni wa Kijerumani, haikufanyika na wakoloni wa Kiingereza, haikufanyika na serikali za awamu tano. Magufuli alichoma maboma of course mwaka 2017, lakini tulichokiona tangu tarehe 12 April 2021 is a very systematic attack on a certain tribe. Hii siyo vita ya uhifadhi at all, ni vita dhidi ya jamii inayoitwa ya Wamasai. Ndio maana Loliondo 41 wote walikuwa Wamasai, lakini 2000 mia ngapi walikimbilia nchi jirani, sio salama. Walikamatwa watu 159 wote Wamasai. Uliza, kuna aliyetiwa hatiani? Hakuna, kwa sababu it was a lawfare, is a crime scene. Sasa kinatokea Endulen, itahamia sehemu nyingine kwa sababu haihusiani na kama ingekuwa ni uhifadhi. This is not how conservation works. Kwa hiyo mimi kama mwananchi wa Endulen nadhani tunatendewa uovu ambao kama msomi vile vile, sio kama mtu mwananchi wa Endulen, nimewahi kusoma nyaraka. Aliwahi kufanyiwa Governor Turnbull interview na BBC mwaka 57. Akaambiwa Governor Turnbull ama mwenzake mwaka 57 58. Akaambiwa lakini hawa watu muondoe. Hii eneo ina manufaa kwa dunia. Alikuwa anawaambia kuhusu Ngorongoro. Turnbull akawaambia hii ni ardhi yao, nao ni binadamu. Serikali ya sasa inasema essentially sisi sio binadamu. Ndio maana huduma za kijamii kama maji is being criminalized. Yaani upatikanaji wa maji ni jinai. Upatikanaji wa dawa paracetamol ni jinai. Upatikanaji wa chakula ni jinai. Kwa sababu kuna serikali inadhani kama binadamu wengine. Mimi nimetembea nchi hii kidogo, walau inawezekana kila mkoa, sijawahi kuona namna dola inavyowatendea binadamu kama inavyowatendea wananchi wa Ngorongoro.
Kuna mtu amesema, nadhani mmesikia kwenye press, over 1.5 million euro zimeondolewa mwaka jana. Yaani hela ambayo ni zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania zimeondolewa katika tarafa moja, kwa sababu kuna serikali nadhani hawastahili kuwa na maendeleo, na namna pekee ya kuwaondoa ni kuhakikisha wachague ama kufa ama waende sehemu ambayo sio nyumbani kwao. Hiyo serikali, kama mwananchi, ibara ya 8, kama mwananchi inanipa haki ya kuhakikisha kwamba ujinga kama huo hauwezi kutokea. Inasema nina wajibu wa kuiwajibisha dola, na kwamba wajibu mkuu wa dola popote ni maslahi ya umma. Wananchi 100,000, hakuna umma unaodhani unamfurahisha mtu anayetokea Amerika ama China ama Bagamoyo kwa kuwaangamiza watu 100,000 of a certain race. Hii haikubaliki. Na kama wananchi, nasema kama mwananchi, hatutakubali. Hatutakubali kwa sababu sio kwa maslahi ya Watanzania, sio kwa maslahi ya nchi hii, sio kwa maslahi yetu sisi, wala sio kwa maslahi ya binadamu yeyote aliyoko ulimwenguni. Ni kwa maslahi ya wauni fulani ambao wanadhani nyumbani kwangu panafaa kuwa hoteli. Kwa hiyo tusemeje ili aondoke? Tuseme kuna wajinga fulani wakasema wamekuja karne ya 17. Kuna wengine wakasema wamekuja 1830 wakaoa Wahadzabe ili tuonekane ni watu waovu. Wao ndio waovu. Na uovu huo nadhani ukwame. Kwa sababu kama binadamu yeyote tuna haki ya kuendelea. Maanake tunaposema wajibu mkuu wa dola, anamaliza, ni maslahi ya watu. Sio lazima dola ituletee nyumba, lakini wala sio lazima iniletee fedha mfukoni, inipe mazingira kama binadamu mwingine yeyote kujitafutia. Sasa kama kuna watu wanakamatwa kwa sababu kosa lao wana M-Pesa, wanadhani tukivunja huo mchakato wa upatikanaji wa hela watahama. Kuna watu kwa sababu wanafanya biashara ndogo ndogo. Kuna watu wanapigwa kodi ya magari ili sasa hivi ukisema Ngorongoro, kuna watu mahindi hapa yanauzwa 80,000 shilingi ngapi gunia? Ngorongoro kwa muda wote ni 130,000 kwenda juu, kwa sababu serikali imeweka mazingira wale wanaosafirisha inawawekea kodi kubwa sana ili iwe inauzwa kwa bei ghali, yule lazima atafute namna ya kurudisha hela yake. Lakini wanaoumia ni watu ambao serikali yenyewe inasema, ripoti ya serikali inasema 97% ya watu wapo kwenye umaskini wa kupindukia isiyo na kifani Tanzania. Dawa yake ni nini? Sio kutengeneza mazingira magumu, ni kutengeneza mazingira mazuri wapate haki. Wanasema, na mmesikia sana, wanasema hawajasoma. Dawa yake sio kuandika notice walioandika tarehe 12 mwaka juzi kutaka kubomoa shule. Yaani unalalamika hawajasoma, alafu unataka kubomoa shule. Sio wananchi wa Endulen, yaani kuna madarasa ukitaka kuchungulia nje unapitisha kichwa ukutani. Yaani imetoboka, actually unaweza ukapitisha kichwa. Wananchi wanasema njooni jengeni darasa. Ndio karibia wengi wanaokusanywa kwa sababu wamedai huduma za kijamii. Hii siyo dola tunayoitaka kama wananchi wa Ngorongoro. Nasema kama mwananchi wa Endulen, this is not right. Lazima kama wanahabari, na bahati mbaya sana, kati ya watu wengine ambao you are complicit ni waandishi wa habari. Siku wananchi wanapigwa Loliondo, kila chombo cha habari nchi hii, sijui kama nyinyi, kila chombo cha habari, kama kuna watu hapa wa ITV walikuwa wanaripoti nothing is happening. 41 people were wounded by guns. Wanasema hakuna kinachotokea. This is not the media that we want. Ya pili, Wakati matukio yote yanatokea, you balance story. Kuna story sio za kubalance. Yaani mtu anayesema nanyongwa, alafu una balance na story ya mnyongaji, haiwezi kawa balance. Lazima uingize ubinadamu wakati fulani kwamba hichi ndicho nilichokisikia, na kama chombo cha habari iwe ni kweli, lazima hatua fulani zichukuliwe. Nadhani media kwa swala la Ngorongoro yanatokea sana Mbarali, yanatokea Kilimanjaro hapa, yanatokea maeneo mengi, lakini hakuna iliyochukua element ya ethnicity kama swala la Ngorongoro. Na bahati mbaya inaingia Longido, na bahati mbaya inaingia Monduli, na bahati mbaya Wizara ya Maliasili pia imesema inaingia Simanjiro na Kiteto. Kuna ramani fulani, kuna mwandishi mmoja nani Dickens, ni padri, alichora karne ya 19. Maeneo ambayo wanasema maeneo ya Wamasai wanataka kuyatengeneza yote kuwa maeneo ya hifadhi. This is not conservation. This is not a normal land grabbing. Sio tu wanataka ardhi, wanataka ardhi iangamize jamii fulani, na hii hatutakubaliana nayo kabisa kabisa.